Jambo adhimu. Lakini vile vile tunapenda kumkumbusha bwana harusi na sisi wengine ambao kwamba tumeoa. Sheikh Nasor, Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni katika wanawake mnawapenda. Sheikh Nasor, nina imani kabisa kwa namna nilivyoona ni kwamba umefuata aya hii, umempenda binti yetu, ukamuona anafaa kuliko wanawake wengine. Kwa hiyo nakuhusia wewe na sisi wengine tukae katika misingi ya ndoa, tuache kwenda nje. Hii ni katika maafa makubwa kwamba watu wengi ambao kwamba wameingia katika ndoa alafu bado wanakuwa na vimada nje, lakini nafasi bado tunayo. Tumeambiwa kama una uwezo basi wawili, watatu, wanne, ruhusa, lakini kuzini kumekatazwa. Naambiwa wala takrabu zina, usikaribie kwa sababu ni uchafu na ni njia mbaya. Kwa hiyo hilo napenda kuhusia Sheikh Nasor na sisi wengine vile vile. Lakini vile vile Mtume anasema mwanamke huwa anaolewa kwa sifa nne. Katika hizo sifa nne na imani alhamdulillah unazifahamu kwa uzuri wake, nasabu yake, dini yake au mali yake. Sijui umependa ipi katika hizo, lakini na imani katika hizo nne utakuwa umependa mojawapo. Sasa inshallah naomba uishi naye kwa wema kama alivyosema shekhe wetu hapa katika khutba kwamba ukae katika msingi wa ndoa kama inavyotakiwa, isiwe tunafanya mchezo katika ibada kubwa hii. Ni ibada ya kwanza kuliko hata ibada ya swala. Alianza kufunga ndoa baba yetu Adam alayhi salatu wasalam na Bi Hawa, baadaye tukaendelea na sisi tukafuata mtiririko huu kama Mwenyezi Mungu alivyotuumba katika hali nne. Amemuumba baba yetu Adam bila baba wala mama, akamuumba mama yetu Hawa kwa baba bila mama, akamuumba Isa alayhi salatu wasalam kwa mama bila baba, na sisi wengine tumewekewa utaratibu huu, ndio utaratibu wa binadamu. Ukienda kinyume na hivi, basi wewe utakuwa ni kama mnyama au zaidi ya mnyama, kwa sababu mnyama hakuwekewa taratibu hizi. Kwa kila mmoja inshallah tunamuhusia kwamba aweze kupita njia aliyopita shekhe wetu Shekhe Nasor. Hili tulikuwa tunapenda kuhusia, lakini vile vile Shekhe Nasor, alhamdulillah, vitu vingi unavyo, lakini kuhusiwa ni wajibu, kwa sababu unapokumbushwa yatakumbushwa ndio afanye kumbuka. Ibada hii shekhe, unatakiwa uishike kwa makiko, usije ukafanya mchezo ikaje ikakutoka. Kama tunavyosikia kwamba ndoa ni faradhi, kwa hiyo faradhi inatakiwa na yenyewe vile vile inakuwa na faradhi zake, inakuwa na sunna zake, inakuwa na vibatilisho vyake. Ukienda kinyume na hivyo utakuwa tayari umetoka katika msingi wa ndoa. Na kusikia shekhe, mwanamke ukae naye kwa wema, umpe matunzo mazuri, ukae naye kwa huruma. Umm Salama anasema kwamba wanawake ni dhaifu, wametokana na ubavu wetu wa chini wa kushoto, tena wenye kupinda. Umuhusie vizuri taratibu, ili aweze kwenda sambamba na wewe. Ukiacha kumuhusia vizuri, basi atapinda, na baada ya kupinda atakuwa tairi vile, atakuwa duara, ataweza kukukimbia. Kwa hiyo ukae naye kwa wema katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Ama kutokana na muda, ni muda wa dhuhuri, sio muda wa kuendelea sana na mawaidha. Tulikuwa tunapenda kukumbushana mawili matatu, bora machache yazingatiwe kuliko mengi ambayo utaondoka hapa bila kuwafanyia kazi. Ili inshallah tunapenda tu kwamba tumuombee dua bwana harusi baada ya hapo. Naam. Tumuombee dua bwana harusi, kumpa mikono, kumpongeza, na kwamba sisi atakapotuona hapa sote sisi tunamtia nguvu, hata tukimwona kule pembeni anaenda pembeni, basi tunajaribu kumzuia, mwanzo tulikuwepo, tuliacha shughuli zetu zote. Kwa bwana tunakuombea dua bwana, hili ni jambo zuri, endelea kuwa katika uzuri. Hilo nilikuwa napenda kuwahusia wote, kila mmoja baada ya hapa inshallah aweze kumpa mkono bwana harusi. Lakini la mwisho kabisa, baada ya kufuata chakula kidogo cha moyo, kinachofuatia ni chakula cha tumbo. Huu ni wakati jui, tunaomba watu wafuate utaratibu, na baba watu wazima inshallah tunapenda aweze kupita nyumbani, wakae katika viti vile vya bluu, alafu vijana watakaa katika viti vyeupe. Chakula kitawakuta pale, kila mmoja ataletewa sahani yake inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.